Habari zenu, jina langu ninaitwa Briana Kagemulo Kaiza. Nimezaliwa Marekani, mimi uraia wangu na Kimarekani. Wazazi wangu ni wa Tanzania, wamezaliwa Tanzania. Lakini nakujaga Tanzania kuja kuwaona my grandparents, my cousins na familia mbalimbali. Leo nimekuja, nilikuwa nataka nianze kuongelea kuhusu diaspora, youth ambao wapo nje ya nchi, ambao wazazi wao ni wa Tanzania, lakini wanataka kuja wawe na access ya kumiliki their assets and their lands. Currently sasa hivi hatuna the ability ku be able to take control of the things that were given to us by our ancestors hapa Tanzania, kwa sababu sisi si wa Tanzania. Mamangu ni Mtanzania, amezaliwa Bukoba, amesoma Mbagala, yeye ni Mtanzania full. Lakini alivyopata her diploma hapa Tanzania, alisoma Mbeya, alitoka hapa akaenda Marekani, bahati nzuri akaweza kupata kazi nzuri. Lakini kwa sababu ya sheria pia za Marekani ikabidi awe abadilike awe Marekani. Kwa sasa hivi ana passport ya Kimarekani. Bahati mbaya kwa sababu amebadilisha uraia, bibi yangu hawezi akampa ardhi, hawezi kumpa anything kwa sababu yeye sio Mtanzania. Na pia kwangu mimi inani affect kwa sababu mwenyewe pia ni Marekani, na kama kwa mfano kuna my ancestors ambao wako Tanzania, siwezi kumiliki my lands and all the assets ambao familia ime work so hard kuweza ku give to me. So my request is for the people in the government, the president Mama Samia, tena ningependa kushukuru sana kwa kazi unayoifanya, naiona and I'm appreciating it. The people in the government, in the parliament, na bibi yangu Mulamula Liberata wa Foreign Affairs, waziri mheshimiwa, ningependa pia nikushukuru, lakini hii ni request kwa the diaspora kwamba tupewe special status ili tuweze kumiliki our assets and the things that we were already rightfully ours because of the family that we have here in Tanzania.
Okay, safi. Haya, maswali sasa.
Angu pia ni Mhaya, amezaliwa huko Bukoba, lakini kwa sasa hivi yani kuna ka distance kija kwenye relationship kusema kweli, lakini bado yupo, ni mzima, tunaongea. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu naishi na mamangu Marekani, ndo nimeshazoeana naye. Lakini ikija kwenye advantage, sisi kama watoto diaspora ambao we're youth ambao tupo nje ya nchi, ninaamini kwamba tutaweza kuijenga Tanzania zaidi through the connections ambao tunatengeneza huko nje. Kwa mfano mimi kama nimeishi Marekani miaka 10, 12 hivi, naweza nikaja Tanzania nikaona kitu nikasema, hapa naweza kubadilisha hichi na hichi na hichi. Na I believe kwamba we also have an opportunity to affect our country in a good way. So that is why I feel like we should all be involved so we can be able to jenga nchi.
Sawa. Hapa nimeelewa mimi. Umeelewa?
Arusha Kondo Hotel ni hoteli mpya na ya kisasa inayopatikana mjini kati na ina mandhari nzuri sana na ya kuvutia. Pia ina rooftop restaurant ambayo utahudumiwa vyakula mbalimbali na vinywaji baridi. Unapokuwa unapata chakula kwenye restaurant, utaweza kuona mji wa Arusha na milima inayoizunguka ukiwemo Mlima Meru. Pia utapata vyumba vizuri vikubwa na vya aina mbalimbali na vina mabafu ya kisasa na makubwa kabisa. Vyumba vinavyopatikana ni single room, double room. Hii ni special kwa couples. Twin bedroom ni rumu yenye vitanda viwili. Deluxe room, hiki ni chumba kikubwa na special. Pia honeymooners wakihitaji vyumba watapata na vyumba vyao vitaandaliwa kwa namna ya tofauti sana ambayo itapendeza zaidi. Vyumba vyote vina air condition. Pia wana standby generator, underground parking kubwa. Pia utaweza kutumia lifti kukufikisha floor yoyote unayoenda. Wageni wote watapata free wifi. Kwa booking na maulizo yoyote, wasiliana kwa namba zifuatazo: 0747705090 au 0676705090. Karibu.
Usipate tabu ukiwa ndani ya Arusha, kwani Arusha Kondo Hotel itakupatia kile unachokihitaji. Nyote mnakaribishwa.